Ili tutetee kombe letu tunawajibika tushinde. Kwa hiyo niseme kwa benchi la ufundi, wachezaji wametimiza majukumu yao. Wanachama na wapenzi wa Yanga wametimiza majukumu yao. Wanachama na wapenzi walikuja kwa wingi uwanjani, hii inaridhisha. Kwa sababu mwanzo ilikuwa na tamaduni watu wanaangalia kwenye vibanda umiza. Sasa niwaombe, sio hii mechi hizi tu. Kila atakapocheza timu yetu wajitokeze kwa wingi, tuwashangilie wachezaji wetu, tuwape hali, tupate kile tunachokihitaji.
Ndio. Alama tatu za leo zinawatia morali kuelekea katika mchezo wenu dhidi ya Pamba.
Nimesema hivi, katika mechi 30 hii leo tumepiga mechi ya 17, sawa? Kwa hiyo bado tuna mechi 13. Lakini tutakwenda hatua kwa hatua. Lakini lingine niwaambie wana Yanga wenzangu, wasiwe wepesi kila wanachokiona kwenye mtandao na wao wanalopoka. Hapana. Klabu ya Yanga imejipambanua. Ina uongozi, ina afisa habari, tuna idara, tuna kurugenzi. Kile wasichokifahamu wafike ofisini waulize. Maana hapa katikati walikuwa wanasumbuliwa hapa, subiri Damaro, Damaro. Haijawahi kutokea na haitatokea. Tukawahi kushindwa kesi na wanyama wale. Ndio nasema Haijawahi na haitatokea kushindwa sisi kesi na wanyama wale.
Haijawahi?
Kwa sababu hizi kanuni zipo, sheria zipo, lakini watu watakao wajue kwanza wenye mamlaka kutoa uraia katika nchi ni Wizara ya Mambo ya Ndani na wana idara maalum ya uhamiaji. Wewe ukiona jambo mpaka msemaji wa uhamiaji anaongea, unataka ongee nani? Sasa wamebakia wale Yanga wakuja Karume, tufuate nini? Uraia uko wa kuzaliwa, uko wa kuomba. Kwani Kibu Denis Mtanzania? Na yule akatoka kuambia wakimbizi Nduta wale wasije wanajizima data. Watafuta ya kusema, na ndio maana kwa wana akili wanaburuzwa. Leo hii Jeruti sema atawajengea uwanja. Muone sasa mimi naandika bodi ya usafi itajenga uwanja. Hicho kiwanja kiko wapi? Hicho cha Bunju kingine. Kwa hiyo wana Yanga wasifate mihemuko, wasifate kile wanachoona kwenye mtandao, waachane nacho. Tuna utaratibu wetu, tuna viongozi wetu, watachosema hilo ndio la muhimu, wana Yanga watakiwa walifuata. Mwisho niseme kitu kimoja, pamoja na haya, lakini tumepata msiba wa mchezaji wetu mkongwe Bona Bruno, huyo midfield kisheti. Na Bona Bruno sasa hivi alikuwa anaishi Chanika. Kwa hiyo Bona Bruno atazikwa siku ya Jumatatu Chanika Kongwale. Kwa hiyo wapenda soka, wadau, wachezaji wa zamani na wale wanaomfahamu, ni vyema tukajumuika kumsindikiza msafara wa mwenzetu. Asanteni.